Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kwa jina naitwa Smile the Genius, ni msanii wa kizazi kipya Zanzibar, lakini ni balozi wa Wizara ya Habari Zanzibar. Kufika leo COSOZA hapa kulikuwa kuna kikao, na kikao hichi kilikuwa kwa ajili ya kupata elimu sisi, kwa sababu kila mwaka huwa tunaitwa hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo tofauti tofauti na kupata elimu mpya ambazo zina marekebisho ama mapya ambayo tunayapata hapa. Lakini kikubwa zaidi ni kujua mirabaha yetu tunaipata jipataje, lakini tunatakiwa tuwe active pia na COSOZA, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyajue kupitia COSOZA na kuwa active kwenye akaunti zetu na mambo mengine na kazi zetu. Kwa hiyo kiukweli kwa upande wetu kama wasanii, leo kuna mambo mengine mapya ambayo tumeyapata kama COSOZA na yametupa elimu na tunakuwa active sasa kupitia kazi zetu, na tunajua haki zetu pia zinatakiwa tuzifanyie kazi kwa namna gani. Kwa hiyo tunawashukuru sana COSOZA, lakini pia tunashukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi, kwa sababu haya yote yanatokana na pia na rais wetu kuwa active na yeye pia katika mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wasanii.
Ya, naitwa Rashid Amin Abdallah, anajulikana kwa jina la Rico Singo. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao tumeshiriki katika kikao cha leo na taasisi ya Haki Miliki COSOZA. Kwangu mimi nimejisikia faraja ya kuwepo katika mkutano huu kwa sababu kama kawaida yao kila mwaka inakuwa wanaita wale ambao wanachama wao wa taasisi ya Haki Miliki, tunakuja kufanya mkutano ambao ni wa muhimu pia na ni wa kukumbushana, wa kupeana elimu fupi, na nashukuru kwa hilo tumepata mambo mengi kujua, tumeelimishwa, tumepata mambo mengi kujifunza, tumezungumza, tumepeana ushauri. Kwangu mimi ni jambo kubwa sana na ni zuri sana kwa sababu wamegusia vitu vingi, na moja kati ya jambo walikuwa wameligusia na nimelipenda zaidi ni kuwahusia wasanii kufanya kazi kwa mikataba. Na jambo jingine pia kwamba sasa hivi sanaa imekuwa kwa wao COSOZA inakwenda kuwa kibiashara zaidi. Kwa hiyo wasanii pia tunatakiwa tuwe kibiashara zaidi, tuache kufanya kazi zile kimazoea. Kwa hiyo nafikiri na sisi tutakuwa ni moja kati ya mabalozi kwa wale wenzetu ambao, kwa sababu wasanii wako wengi na tungeweza kuwepo wote leo hapa, pengine tungejaza hata uwanja wa Amani, lakini tumekuja wachache kama wengine tuwe wawakilishi.
Kwanza kabisa naitwa Raina E Africa all the way from Zanzibar. Niko hapa. Kwanza nashukuru kwanza kupata hii nafasi ya kushiriki hiki kikao, maana hiki kikao kilikuwa cha watu special na mimi katika watu special na mimi nilikuwemo. Maana kikao cha watu wengi ni kikao cha kutumiwa message, lakini kikao cha kupigiwa simu hiyo ni private issue. Kwa hivyo nashukuru sana nafasi hii ambayo nimepewa na ofisi taasisi ya usajili wa haki miliki Zanzibar. Nashukuru sana, lakini kitu pekee ambacho naweza kusema kwanza ninawapongeza kwa hatua waliofikia kutoka ofisi mpaka kuwa taasisi. Ina maana sasa tunajulikana kiserikali, na nadhani posho zitaendelea kuwepo, tutaendelea kushiba na mifuko itaendelea kujaa kutokana tu na kwamba ofisi sasa tayari imekuwa ni taasisi, ama tumekuwa sasa kiuchumi. Kitu pekee ambacho naweza kuongelea kuhusiana na swala zima la sanaa, mimi nitaka niongee kitu kimoja kuhusiana na mziki. Mwanzoni nilikuwa naona kwamba kumbe ukipeleka kazi COSOZA kuna vile vipengele ambavyo naambiwa viorozeshe, sijui composer, sijui nani mtunzi, sijui mwimbaji, sijui nani na nani. Lakini sasa leo nimejua kwamba ina maana hata kama mimi nimeenda studio nikatengenezewa beat na producer, kitendo tu cha mimi kumlipa ile sio mali yake tena, ni ya kwangu mimi. Before kwa sababu tulikuwa tukija pale tunaambiwa jina la producer alotengeneza mziki na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo unajua kabisa kumbe kazi yangu siko peke yangu na wengine pia, na kuna watu wengine. Lakini leo ufafanuzi ambao umetolewa ni wa kujua kwamba ukishamlipa mtu kitu kinakuwa sio cha kwake tena, ni cha kwangu mimi. Kwa hivyo umiliki tu wa kuwa na kitu changu peke yake nimeupenda binafsi na enjoy kusikia hivyo.
Kwa majina naitwa Johari Juma Yusuf, mimi ni msanii wa maigizo, naimba, nacheza, pia naigiza kama nilivyosema. Mafunzo ya leo kiukweli nimeyapokea vizuri na kwa furaha kubwa, kwa sababu kuna baadhi ya vitu tulikuwa tuvifahamu mpaka sasa juu ya COSOZA, kama ubadilishwaji wa jina, sasa hivi ni taasisi sasa. Kwa hiyo tunafurahi kuwa taasisi, hilo la kwanza kubwa. Lakini la pili, tumejua tunatakiwa tufanye nini, tujiheshimu vipi wasanii, tuwe na hadhi gani, tuwafundishe nini wenzetu. Kwa hiyo hayo ni makubwa ambayo mimi leo nimeyaona na nimeyafurahia sana.
Haya, utaanza jina lakini utaeleza sasa mafunzo haya kwa upande wako.
Kwanza nimshukuru Mungu kuwepo hapa leo katika nafasi hii ambayo ni nafasi ya kipekee. Tupo wasanii wengi, napenda kutizama wewe. Tupo wasanii wengi na naamini hii ni nafasi ambayo nimepewa ni nafasi ya kipekee. Mafunzo haya naamini yatanijenga kwa sababu ulikuwa hatujui vitu gani tunatakiwa tuwe navyo wasanii, na leo tutakuwa mabalozi wa kuambia wenzetu ambao hawajafika siku ya leo kwamba kuna vitu vingi ambao wanatakiwa wajitambue kama wao ni wasanii. Tukiamaanisha hapo kama kuna kulipia ada, kusajili kazi, kuwa na benki account ambazo ziko active, kujisimamia wao kama wasanii katika kazi wanazozifanya au wanazoshirikishwa, kwa sababu kuwa na haki katika kazi ambazo wanazozifanya.
Kwa majina naitwa Mumin Mwinyi Mzee, ni mkurugenzi idara ya leseni, ukaguzi na ugawaji wa mirabaha katika taasisi ya Hakimiliki Zanzibar. Lengo kuwaita wasanii, kwanza huu ni utaratibu wetu wa kawaida ambapo tunakutana na wasanii mara kwa mara, na huu ni mwisho wa mwaka wa fedha. Kwa hiyo tumewaita kama utaratibu wetu unavyotuelekeza kwamba kila mwisho wa mwaka pia tunapata fursa ya kuzungumza na wasanii wetu. Lakini vile vile tumewakumbusha juu ya masuala ya kuupdate kazi zao, taarifa zao muhimu, ikiwemo taarifa za kibenki, taarifa za warithi na taarifa zao wenyewe wao binafsi. Kwa hiyo pia ni utaratibu wa kawaida, kwa sababu kila baada ya muda ni lazima tupate taarifa ambazo ziko sahihi ili tuendane na masuala yetu ya hakimiliki. Lakini vile vile kama inavyoeleweka, kila mwisho wa mwaka huwa tuna utaratibu wa kurejesha ile fedha ambayo tumeikusanya, sisi tunaita mrabaha. Tunairejesha kwa wasanii wenyewe ambao kazi zao zimetumika katika vyombo mbalimbali vya habari na kwenye public performance maeneo hayo, kwa mfano kama mabaa, ma restaurant, mahoteli, kumbi za starehe, kwenye maholi na maeneo mengine mengine ambapo sheria inatupa mamlaka ya kukusanya fedha hizo na kuzigawa kwao wenyewe wao.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.